If mi kila nikisikia Lake Natron, I just see flamingo. That's the only thing I see. Residents of nine villages and a coalition of
Kwa Lake Natron. Juzi hapa nimeona ilikuwa ina trend kidogo kwenye Instagram. Kuna dhana ambazo zimetolewa kuhusiana na Lake Natron. Na sidhani kama zina ukweli ndani yake. Walikuwa wanasema eti yale maji chochote kikigusa yale maji, whether ni ndege wa kawaida au ni flamingo wenyewe, wanageuka kwa jiwe. Ushakutana nayo wewe?
Hapana. Sasa wale flamingos wanakaa pale, wanasimama kwenye maji. Mbona hawajigeuka?
Siku nzima. Mwezi mzima, mwaka mzima. Na ndege tu akigusa tu yale maji wanageuka wanakuwa jiwe.
Unajua kuna watu wengine kazi zao ni kutengeneza stories.
Ndio maana nikakwambia dhana. Alafu usikute kuna mtu mmoja tu alianzisha hiyo story, akaisambaza sambaza watu word of mouth, inasambaa hatari. Alafu waga vitu negative ndio vinasambaga zaidi.
Asante. Lakini kule ndani kuna wavuvi.
Haya.
Wanavua mawe. Okay, sawa. Residents of nine villages and a coalition of environmental experts have issued a strong declaration against the proposed soda ash mining factory at Wosiwosi village on the shores of Lake Natron. You almost said Wasiwasi, but Wosiwosi.
Mabulambo.
Joshua Molel, chairman of Ad Hoc Council Group grouping nine villages, stated that the National Development Corporation, NDC, had already earmarked Engaruka Ward in Monduli district for the factory, located 60 kilometers away from the lake. James Liwangiri, the chairman of Engaras village, expressed surprise at the move, recalling the government had previously ruled against mining ventures near the lake.